Ladies and gentlemen, welcome back to this channel. This is Mkuu. I don't know how, yani sijui venye Ruto amechukulia people of Meru. Like the guy can play politics using one item for roughly to 15 years in the region. Whenever Ruto visited Meru, he will mention Nithi Bridge. This is almost seventh time promising to accomplish that bridge. And now the people in that region are now waking up. It seems that now Ruto anajua that immediately he will finish that bridge, ni kitu gani ataagiza the people of Meru. Yesterday, William Samoei Ruto was in Meru, but just listen.
Vile vile katika maneno ya maendeleo ya mabarabara nimeongea na hao wabunge wenu. Kila mbunge anajua mahali barabara zenu zimefikia. Tumeweka pesa bilioni 8 ya barabara na tumeweka pesa bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge, kuhakikisha kwamba watu wa Meru wasipate ajali tena katika Nithi Bridge. Tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Contractor tayari yuko pale, tumemaliza compensation ya mambo ya mashamba, sasa hiyo kazi inasonga mbele. Ni mambo ambayo imetusumbua kwa miaka 30. Kuna watu wananiuliza maswali madogo madogo. Kazi mimi nafanya kwa hii Kenya ni kazi ambayo imengojea muda mrefu, na ndio tunafanya saa hizi. Hapa Meru vile vile tumeweka pesa bilioni 20 kutoka kwa Housing Fund kujenga manyumba 2,000 ambayo inaendelea saa hizi, kujenga masoko 17 ambayo inaendelea na zingine nne ambazo ziko zinafanyiwa kandarasi, kujenga hostels ya vijana wetu. Nikisema maneno ya soko hapa Kangeta, soko yenu karibu inakamilika, ni kweli ama si kweli? Na soko zingine 17. Mimi nataka niwaulize watu wa Meru, serikali gani ilijenga masoko hapa Meru? Soko yenu ya Gakoromone hapa town ndio itakuwa soko kubwa sana kati ya masoko kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi tumeanza, na ni kwa sababu nilienda pale mwenyewe nikaona matatizo ya wafanyibiashara wa kina mama mboga pale wanafanya kazi mahali kuna matope. Nikasema hiyo soko tutaibadilisha na tutahakikisha kwamba tunawajengea soko mpya, na nimekubaliana na governor ya kwamba wale wafanyibiashara pale awapangie.
That is very interesting. How can you promise one thing more than even 100 times? I think the people need also now to come out. Huyu jamaa akiongea aseme Nithi Bridge, wamwambie waachana nayo, and the president will come and construct it. Yani ameacha that section to be a section that he'll be using to get the votes in Meru. Akikuja Meru anawaambia, "Okay guys, I will do what I will construct this bridge." Nithi Bridge inasemekana inaenda, then atakaa aende asahau the region kabisa. Then the moment we plan to go to the region, he mentioned Nithi Bridge and people are just clapping. And now guys, there's something even I'm not even understanding about it. Hata kama wewe ni mwongo, si sometimes hata unajisikiza kidogo, eh? Ama Ruto after amepromise akitoka anasahau kabisa that I promised these things in this area, so anaenda area ingine then promise the same same things. So atakaa akae almost one year then akuje awaambie the same same things and people were clapping. Eh, ni nani alituroga wa Kenya? And the region should reject it completely. One thing that they need to understand is the psychology of this politician. Ruto is not a leader. The guy is a politician. So he knows very well that immediately we construct that bridge. Ni kitu gani atadanganya nacho Wameru tena?
How will he get the votes from that region? Hakuna venye atapata, kwa sababu which project, eh? Si basi atengeneze that Nithi Bridge, hata akikuja akuwa akiwaambia nilitengeneza, but sa promising after promising. And when the Standard tried to unlock such like lies, the guy was running mad. Eh? Ni mtu gani tulichagua kama president jameni? Hmm? That naweza danganya tena kesho nikuje nidanganye tena niende nirudi nidanganye na hata si yani mpaka wanianike kwa vyombo vya habari the same same bridge lenye nimedanganya, then narudi tena nadanganya tena. Kenyans, even though we are such like fools, but this is beyond that. Actually, let me say like that, that is beyond. Eh? Let us now have something that called a record book. Write down. When president promised these things, then akuje tena a promise, then akuje tena a promise. Know that you are conned. Hapo tuwezi danganyana. You cannot come on a promise, okay, nitakununulia microphone, iende imalizike, urudi tena. You come back say, okay, nilisahau, nitakurudishia, nitakununulia microphone. Then you go, then unarudi, okay, sasa watu huchoka. The people from that region, will you again sing tuta? If the guy has really tried to kuwarusha, hii ni madharau kwa region. Hmm? Then will you go ahead and start to clap tuta? Na mnajua tu jamaa nothing will he do. Mnajua tu jamaa yeye kitu anataka kwenyu is just vote na aende. Akishapata kura kwisha, anafanya vitu zake, eh? Anakaa chini, ana identify, okay, which project am I going to kudanganya region 1, anaenda anawadanganya, akishamaliza anarudi, mnapiga makofi, mnapiga kura, hivyo ndivyo kumeenda. That's not how things should be taken kabisa. Let it be clear that if you promise something, keep that promise and fulfill it. But promising again, promising again is not something that actually some of us we are not taking it lightly. What is your thought, guys, on Nithi Bridge? Nithi Bridge, William Samoei Ruto's project in region Meru. What is your thought on that? Hata si yeye akuja aseme, okay, nita reduce, nita increase the price of miraa, at least itakuwa sawa. Farmers of exporting this miraa to country Y to country Z, nitapunguzia the export fee. That will be good. What is your thought on that? Drop it in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you response. And to that, peace and love.